TV. Leo nakuletea stori moja kuhusu picha hiyo unaiona hapo. Picha hii ilichukuliwa Agasti 5, 1948. Na ni picha ya ukweli kusema kweli, so kwamba imeeditiwa au ni namna gani vipi. Kama unavyoona watoto wao wanauzwa. Mama huyo nyuma hapo kwa aibu kabisa akificha uso wake alitangaza kuuza watoto wake baada ya kutimuliwa na mpangaji au tuseme mwenye nyumba, kwa sababu walikuwa wamepanga nyumba hii. Sasa mwanaume wake inavyosemekana alikuwa hajiwezi kifedha na alikuwa akimchukia sana mwanaume wake, akaamua mpaka kuuza watoto wake. Sasa sijui kama wewe unaichukuliaje jambo hili. Pia usisahau kusubscribe au unaweza ukaacha maoni yako kwenye comment. Na story iliendelea kwamba watoto hao waliuzwa katika familia unaiona hapo, ambao ni wawili, ila wale wa kike wengine wawili kwa bahati mbaya walikuja kuuzwa baadaye sana. Alikapatikana mtu akawanunua kwa $2, ambayo kipindi kile tuseme ilikuwa na thamani japo sio sana. Kwa sasa ingekuwa labda 20,000, kitu kama hicho. Kusema kweli mama huyu alifanya kosa kubwa, na baadaye watoto wake walimchukia sana sana sana. Na watoto wake hadi tunaposema sasa wapo, kasoro mmoja ambaye alikufa kwa kansa mwaka 1998. Hizi ni tetesi.
Pia
Familia hii iliwatesa sana watoto hawa, lakini kama unavyojua bwana, walifanikiwa kukua na baadaye wengine wakaolewa. Huyu wa kike, wa kiume akaondoka katika familia hii iliyowachukua mwaka 1900 kama na 80. Sasa habari ya kuhusu mama yao, alienda akaolewa na mwanaume mwingine na akapata watoto wa kike wanne. Na wale watoto wa kike wanne ndo inavyosemekana kutoka kwa hawa watoto wake wa zamani kwamba ndo alikuwa anawapenda sana. Na mara kadhaa walijaribu kwenda kumsalimia mama yao, lakini mama yao hakuonesha hata huruma wala kuonesha hata kwamba alifanya kosa kuwauza. Ndio ujue kwamba watu wa zamani walikuwa na roho mbaya sana, hasa huyu mama kwa kitendo kama hiki, lakini bado alionyesha kutokuwa na masikitiko yote au tunasema moyo wote wa kujihisi vibaya. Lakini mtoto wake mmoja wa kiume ambaye ni David hapa chini kushoto alionyesha kama kumsapoti kwamba kutokana na maisha magumu waliokuwa wanapitia ndo akaamua kuwauza. Sasa mtoto wake mmoja anaonekana kumtetea japo wenzake wote wakimpinga, na huyu ndo anaitwa David chini hapa upande wa kulia, ambaye amekumbatiwa na huyu blaza yake. Je, wewe una maoni gani kuhusu hili issue? Na pia usisahau kucomment maoni yako, pia subscribe kwa story nyingine kama hizi. Asante.